Sasa ngoja kwanza mimi niende uani kwanza nikakojoe. Natoka niva asubuhi sijakojoa.
Lolasi.
Simu yangu hiyo sije ukasoma message humo bwana.
Lolasi, nimekuja mimi mdogo wako. Lolasi. Dada. Eh? Au unaniona? Dada. Unaniona? Mbona niangalia kama unaniona? Dada. Unioni? Dada. Mimi mpaka unaniona? Au utakuwa unioni kweli? Dada. Dada. Wewe.
Karibu sana. Kando nyumbani. Pando nyumbani bwana. Karibu sana. Karibu ndani.
Asante. Naona wewe upo salama. Nikitazama kwa macho yangu mawili na kuona upo salama. Lakini mashamba yako na hii nyumba yako haipo salama. Humu ndani unaishi na misukule.
Mizukule?
Ndio. Lakini kiso kichonileta. Twende shamba.
Basi sawa.
Vipi mwanangu?
Unyama mwingi.
Mbona ghafla ghafla kama chafi ya nini mwanangu?
Unajua tena mwanangu, siku sio nyingi, jana tu.
Da mwanangu, kitambo sana mwanangu.
Ah, ni kweli mwanangu. Si unajua tena ghafla.
Ila mwanangu wewe, kipindi kile mwanangu uliniboa kinoa mwanangu mimi.
Vipi?
Sasa ndugu yangu, yani umeondoka tu ghafla. Kipindi kile hata kunaambiwa na ndugu yangu tuondoke wote town.
Mwanangu sema nini? Mimi mwanangu nilipigiwa simu ghafla tu na mjomba wetu yule, si unajua? Lakini mambo niliyakuta kule sio mambo. Unaona? Yaani tena na bora na nyie ambaye mpo kijijini huko. Lakini sisi tulipokutana kule baba jilamba la moto. Unaponiona yani sijakaa hata kukaa. Nikasema ngoja tu bwana nikaendelee kugonga ulimbo. Nimekuta mwanangu dili zensheni kule. Mambo kibao utopolo.
Mjini pagumu ndugu yangu. Bora ni hivi kijijini huko unaweza kupata dili hapa na hapa ukapiga. Lakini mjini huko mjini changamoto sana.
Sio poa babu.
Mbona unaangaza angaza vipi?
Ndugu yangu,
Naam.
hili shamba ni hifadhi ya misukule. Umenielewa eh?
Sawa.
Lakini hii misukule imehamishwa kwa sasa.
Sawa.
Na kuhamishwa kwake sio kwamba haitorudi, itarudi. Na huyu mtu aliyeweka misukule akija kuirudisha idadi inaongezeka. Kwa hiyo sasa, kwa sasa hivi naomba turudi kwanza nyumbani.
Basi sawa. Kuhusu hilo Bwana Koba Mikoba, mimi sina shaka na kazi yako. Haina shida. Twende turudi.
Sawa.
Ah. Jomba. Nilikuwa naangalia sister yangu Tutusa.
Sister yako ni mieyusho.
Mieyusho kivipi tena?
Mimi nishaachana naye kitambo sana. Yaani tuelewa hivyo, sister yako mieyusho. Ila kwa vile wewe umerudi, hebu kaa na sister yako uongee naye vizuri.
Ah, mwanangu Wansi, saa hayo si matusi. Mimi nawezaje kukaa na sister nikaongea naye kuhusu habari kama hizi?
Sio kama tusi. Ila kwa vile umerudi, kaa na sister yako ongea naye vizuri. Ila sister yako usipokaa ukaongea naye vizuri, hawezi akatulia kwenye ndoa ya.
Basi mwanangu Wansi, tuendelee kushirikiana. Kesho mishe zikipatikanika mwanangu, usinisahau na mimi, tuendelee kupiga tugonge zetu ulimbo. Si unajua tena mishe zetu.
Sema nini ndugu yangu? Sasa hivi mimi mishe zetu tulikuwa tunapiga zile mishe za mimi sipigi tena.
We pole. Shoga. Leo nina jipya upo? Tena jipya haswa, kaa kwa kutulia. Nikupe ubuyu shoga urodamshi. Upo. Uliza jipya gani mkono?
Mimi nakujua mbona ukitoka huko uje una jambo.
Nimekuja na jipya. Oh.
Hujawahi kutembea bure. Ah, jipya gani hiyo iliyokuleta mama?
Sikuhusu wewe wifi yako Tutusa.
Wifi yangu mimi Tutusa?
Shoga limemkuta jambo tena sio dogo.
Jambo gani hilo?
Hiyo wanasemaga down. Down ile nikwambie.
Unaambiwa mtoli juu nyama chini.
Sawa. Kaa kwa kutulia.
Ehe.
Shoga wifi yako kaachika, una habari?
Kaachika?
Kaachika dada, kaletwa kibinti kipya kibichi kimewekwa ndani. Shoga yako ana kazi ya kuswampa tu mtaani kila unakopita. Kigulu na njia, njia na yeye. Ni kuswampa unaambiwa kapauka, amechunda, hatamaniki.
Wewe umekutana naye wapi?
Nimekutana naye barabarani. Naenda sokoni mimi nimepishana naye barabarani.
Mimi mwenzako nikitoka ndani niko hapa, nikitoka hapa ndani. Haya habari zote sina.
Miguu yangu swap swap shoga yangu, maana mimi kukaa nyumbani siwezi. Huku limenikaa rohoni nikae nyumbani nitulie, sio kweli shoga yangu.
Na wakasema hapa hapa.
Ah, nimeswampa zangu huko, nimeswampa mpaka nimekuja nimekuletea. Shoga yangu nishakufikishia. Ujumbe ndio huo.
Mama shughuli.
Ah, mimi tena sitaki eka eka.
Na ulipopendeza mwenyewe.
Ai, kawaida yangu wewe unanichukuliaje?
Haya, wewe msuka bei.
Mimi sio mwenzio na umbea wangu, ila sio level zako.
Bei gani kwanza umesuka?
Ah.
Kijana wangu ni muombe.
Hii inaitwa nimepewa hela na bwana dada, wataka kujua hadi shilingi ngapi? Wewe unaniambia mimi mbea.
Na unaitwaje au unaitwaje?
Ha, mbona?
Karibu tena bwana.
Asante. Asante sana. Nimejaribu kuiangalia shughuli yako. Ni kazi nzito sana. Yaani ni kazi ngumu. Lakini kwangu mimi hakuna kitakachonishinda. Umenielewa eh? Sasa basi, ili kuweza kukamilisha huu mpango na hii kazi yako iwe safi, hapa inahitajika tutoe kafara.
Kafara?
Ndio.
Inahitajika tutoe kafara. Tena kafara yenyewe iwe ya mwanamke ambaye hajawahi kuingiliwa, yaani ni bikra. Nzuri zaidi iwe ndugu wa adui yako.
Sawa mtaalamu. Navyomjua bwana Kimbudu ana ndugu wawili. Ana kijana mwingine yuko Dar, lakini mwingine yuko hapa binti. Lakini sasa yule ana mahusiano.
Ni kweli, na maono unaona mbali sana. Huyo huyo ambaye unamwona wewe ana mahusiano, yule hajawahi kuingiliwa, bikra yule.
Basi sawa, tumtoe huyu Tutusa.
Sawa. Mimi nadhani ukifanikisha hilo, shughuli yako nenda kuimaliza
Sawa. Kwa hiyo tunaanza lini hapo?
pale ambapo utakapokuwa umemaliza kumtafutia hiko ambacho mimi nakihitaji.
Basi sawa mtaalamu, kwa jambo hili niko spidi sana mtaalamu, muda wote nitakupa taarifa.
Sawa.
Kimbudu, nimepata shida sana mpaka kufika katika hii ardhi yako. Vipi kuhusu ile ahadi yetu tuliyoahidiana? Maana mpaka sasa hivi hakuna ulichokifanya.
Ni kweli nalijua hilo swala, lakini naomba mniongezee siku chache tu, nitalikamilisha hilo swala.
Sawa, nakupatia siku 7. Ndani ya hizo siku 7 uwe umemaliza kila kitu, la sivyo maisha yako yatakuwa mikononi mwetu.
Basi sawa, nimekuelewa.
Sawa, mimi nimemaliza.
Sawa sawa, nitaifanyia kazi.
Thamara, mbona unajisahau sana?
Kivipi najisahau? Mbona kila kazi mnaonipa naifanya kwa wakati?
Sawa, unaifanya kwa wakati, lakini kuna vitu vingine umejiongezea mwenyewe, sio kwa hiki unachokifanya.
Kama vipi hivyo?
Kwa nini upo kwenye mahusiano na binadamu?
Sio kama nampenda, najaribu kufanya ukaribu na binadamu ili waniamini.
Sawa, kuna kazi nyingine inahitaji kukupatia. Baada ya muda kidogo tuonane, ukabidhi picha ya mtu anayefuata kuuawa.
Sawa.
Hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao. Mimi naamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Riziki atatoa kwa mafungu, yani kila mja na muda wake, tusigombane walimwengu.
Binadamu tumegeuza dunia ni